Maisha ya mahusiano yanahitaji userious. Userious sisemi kwamba ukunje sura wala muda mwingine ukaze sura au ubane sauti fulani, hapana, ila userious kwenye kufanya maamuzi sahihi. Kumbuka, mahusiano ni kitu ambacho ukishakitengeneza kwamba lazima uje ukiishi nacho ndani ya muda mrefu. Ni kitu ambacho utakaa ndani ya mahusiano kwa kipindi kirefu kwenye maisha. Kwa sababu ni jambo ambalo lina take time, lakini pia ni jambo ambalo utadumu nalo ndani ya mahusiano kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo halihitaji kukurupuka. Inawezekana sawa umemaliza muda mrefu sana huna mchumba, haupo kwenye mahusiano. Sasa umepata fursa ndani ya siku moja, mtu hujamchunguza, umemchukua, umemwona ni kaka mzuri, ni dada mzuri, anapendeza kweli, lakini hujui siri ya ndani, hujui wazazi wake wako vipi, hujui heshima yake ndani ya wazazi iko vipi, hujui ameanzaanzaje, amepitia nini na ana maisha gani na ana falsafa gani kwenye maisha. Kumbuka, presha ya kutaka kuolewa au presha ya kutaka kuoa isikupelekee kuja kuchukua maamuzi bila kujaji, maamuzi bila uchunguzi, maamuzi bila kujiridhisha. Sawa, unachukua pressure kwamba yes namhitaji, lakini umemwona siku moja, yes twende basi tuoane. Lakini je, unajua ukweli wa huyo? Utaweza kuvumiliana naye? Unajua makucha yake yaliyojificha usiyoyajua? Mambo yanayokuja kuleta migogoro baadaye kwenye mahusiano ni yale mambo yaliyofichika kabla ya ndoa. Mkiwa kwenye uchumba au mkiwa mwanzoni mwa mahusiano, basi wapenzi wale wanakuwaga humble cha kwanza, wanakuwaga na sura nzuri cha pili, lakini cha tatu wanakuwa ni wa kujishusha. Sasa unaweza upigwe upofu na hicho kitu alafu mpeleke mtu bila kuchunguza na kujiridhisha, baadaye uje kujuta. Sasa kwa nini ujute baadaye na wakati ungeweza kuchukua maamuzi mapema? Kumbuka, uhitaji wa ndoa usiuchukulie kama kitu kinachokuumiza, kitu kinachokupa pressure. Kile kitu unachohangaikia, unachopata pressure kwa ajili ya chenyewe, kile kitu huwa hakikuwazi, kinakukimbia na hakitengenezi fursa ya kukukaribia. Lakini ukiwa hauna pressure, ukarelax, ukajali maisha yako, ukajithamini, ukajipenda, ukafanya kila kitu cha kuboresha maisha yako, na kupa uhakika watu sahihi watakuja kwenye maisha yako, na wewe mwenyewe utashangaa useme, oh, hivi ni nini hichi kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona mwanzoni nilivyokuwa na pressure ya kulazimisha kupata mpenzi fulani, mbona alikuwa ananisumbua kichwa, mbona alikuwa ananitesa, mbona alikuwa ananihangaisha? Lakini baada ya kufocus kwenye maisha yangu, mbona watu wanakuja? Kanuni ni hii hapa: ukiwa na pressure juu ya kitu, kile kitu kinajitenga na kinakukimbia, kinatengeneza hali fulani kwamba uzidi kukifukuzia. Ndio maana wanawake ukiona wanafuatiliwa sana, yule mwanamke ambaye anajiona ni mzuri na anafuatiliwa sana, huyo huyo ndo anakuta anapiga chenga, anapiga chenga, anapiga chenga. Lakini huyo huyo unashangaa anakuja kuolewa na mwanaume ambaye hata ni wa ovyo. Mwanaume yule unaweza ushangaa alikuwa anaogopa, hivi huyu nitamwanzia wapi? Nitamtongozaje? Kwa hiyo akajifanya busy kwenye mambo yake. Basi yule mwanamke yule mzuri ataanza kufuatilia historia za huyo mtu, ataanza kumfuatilia kusema mbona huyu ni wa tofauti. Ukiwa adimu unakuwa wa tofauti, ukiwa normal simple unapoteza ile thamani, unapoteza ubora, utadharaulika na kila mtu. Mimi ningependa ili uweze kumpata mpenzi sahihi, mwanaume sahihi na mwanamke sahihi, focus kwako wewe, focus na maisha yako, jipende, jithamini, jijali na fanya mambo ya thamani. Na uhakika gravitation force itaanza kuwavuta watu sahihi kwenye maisha yako, na utaanza kuhangaika, utaanza kushangaa, useme, oh, what is this? What is this? This is the magnetic way of attracting new partner. Yani hii tunasema ni kanuni ya sumaku ya kuwavuta watu waje kwako kwa kujiweka mbali. Unapokuwa mbali, unawavuta watu waje waanze kufuatilia, kutaka kujua huyu ana nini, mbona yuko hivi, mbona ana kitu cha tofauti. Anza leo kuwa wa tofauti, na kupa uhakika hutohangaika tena kwenye mahusiano. Mimi naitwa Kocha Johannes, kocha wa maisha ya mapenzi. Nimekocha watu wengi Walinielezea mambo mengi, lakini pia nimewashauri watu wengi na hii imeleta matokeo makubwa. Na wewe nakukaribisha, anza kufuatilia channel hii. Ninakupa uhakika maisha yako ya mahusiano yatakuwa ni furaha, amani, wala hutopata karaha yoyote hapa duniani. Asante sana kwa kuendelea kuwa mshirika wa channel hii and love you guys. Nawapenda, nawapenda, nawapenda and see you on the next lesson.